Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isitoshe ni shemeji yangu. So, na ni neighbor tu. Ni neighbor wangu. Lakini yale mengi atajiintroduce mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hamu yetu ni kumuona na kuja na kutuletea chakula cha roho kilichoandaliwa na Bwana juu ya moyo wake. Amen. Pigeni makofi anapokuja Pastor David, Pastor David, Pastor David. Hallelujah. Hebu inuka. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie wambea nimeokoka, sitarudi tena Misri, kwenda Kanaani. Oh! Ah! Mwambie wachawi wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda kwa Baba. Oh! Wapi shangwe na vigelegele? Hebu shikilia jirani yako. Imeandikwa mpende jirani yako. Imeandikwa mpende jirani yako. Aliye karibu naye mpende jirani yako. Wewe jirani nakupenda, wewe nakupenda. Mpende jirani yako, penda jirani yako. Wewe mpende. Wewe jirani ninakupenda. Wewe jirani ninakupenda. Ah, jirani ninakupenda. Wewe jirani ninakupenda. Ah, jirani ninakupenda jirani. Sema hivi, ninakupenda jirani yangu. Ninakupenda jirani yangu. Ninakupenda jirani yangu. Hey! Ninakupenda jirani yangu. Tusikosane jirani yangu. Tusikosane jirani yangu. Tuelewane jirani yangu. Tuelewane jirani yangu. Amupende, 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 amupende. Wapi shangwe? Haleluya. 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 Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana mtumishi, karibu sana. Tunakupenda, tunakuenzi. Karibu sana. Jisikie huru kabisa katika madhabahu ya Bwana. Wakati umefagia ni wako, na sisi tuko tayari kupokea kile ambacho umetuletea. Mungu awabariki. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Mpe mtu high five, mwambie karibu katika ibada. Amen, amen, amen. Nataka umemaliza basi. Tosha, tosha, tosha. Amen, amen. Nataka ni mshukuru Mungu. Amen. Haya, tosha. Hiyo ingine baadaye. Hiyo ingine baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, tosha. Nashukuru Bwana kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee ambayo nimepata. Sunday nilikuja na vile mtumishi amesema nilikuwa na commitment na sikuwa nimejua program vizuri na ikabidi niweze kutoka, lakini leo tukaongea nikasema nitapatikana na nimepatikana. Bwana Yesu asifiwe.
So nataka nishukuru Bwana kwa sababu ya neema hiyo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kunikaribisha. Tumekuwa rafiki na watu wanasema mnafanana. Na si hapo peke yake. Tulikuwa tumeenda JCC, nilikuwa na meeting fulani JCC, tukaenda na yeye. Na baadaye wakaniambia ni ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nishukuru Bwana kwa sababu ya protocol na kwa ajili ya Bwana kumweka kuhani hapa. Tangu alipokuja nilikuwa nasikia tu, na kuna watu wengi nawajua, madamu namjua. Madam, I have known her for a long time. Na nashukuru kumuona. Kuna watu nawajua hapa. Na nashukuru Bwana kwa sababu mara nyingi kuna watu walikuwa wakipotea kuja hapa, mimi nawaleta personal, nawaambia ni mahali fulani. Sema sina tamaa. Sina tamaa na sina kiherehere. Bwana Yesu asifiwe. Ningewaambia njooni huku kwangu. Nilikuwa najua si wa hapo. Hata nikawafunga kamba hawezi wakakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa viatu sio ya kwako, utashindwa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa good messenger of good report. So nashukuru kwa sababu ya nafasi hiyo na kwa ajili ya protocol nzima kunikaribisha kwenye hii madhabahu siku ya leo. Mimi naitwa David Misa na majina mawili peke yake ya vitambulisho, majina mawili, na mimi ni mchungaji. Na napenda, maana napenda muziki. Same same I like music. Napenda muziki. Bwana Yesu asifiwe. Muziki ndio umeniweka pia mahali niko. Bwana Yesu asifiwe. I like music. Hiyo naipika zile lingala zote nazipika. Napenda muziki. So nimefurahi. Niko mzee lakini Bwana amenipa neema tu. Woo! Hallelujah. So mimi ni mchungaji, ni jirani, na si rahisi jirani karibisha jirani, maana watu wanaweza kusema ataiba washirika. Hiyo tabia hatuna. Hiyo tabia hatuna. Mimi ni jirani hapa Kiwanjani, Church Revelation of Healing and Repentance Ministries. Mimi ndio mchungaji, na leo nimesema tutashiriki hapa mpaka mahali Roho Bwana atakavyotuelekeza tufike. Hallelujah. Sasa na information, maana Bwana amenipa message. Nina message kwa ajili ya watu wa Mungu wa Jerusalem Fire Church. Bwana amenipa message and I will deliver it for the glory of his name. Naamini ya kwamba kama vile Paulo anasema katika Warumi 1:14, anasema anadaiwa na wiwa na Wayunani na wasio Wayunani na wenye hekima na wale wasio na hekima, maana injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu kwa kila aaminie. Qualification si background ya familia yenu, ni imani kwa yule aaminie, maana ni uwezo wa Mungu unaoleta ukombozi. Kwa injili kama hii kuna watu Mungu amewainua. Kwa injili kama hii kuna watu wameponywa na Mungu. Kwa injili kama hii kuna watu wamebadilishiwa majina. Kwa injili kama hii kuna watu wamepata makazi. Kwa injili kama hii tasa walipata watoto. Kwa injili kama hii kuna watu walioa na wengine wakaoana. Maana ni uwezo wa Mungu uleta wokovu kwa kila aaminie. Mzee, usiniwekee hiyo hiyo, kila wewe utanikoroka. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitaimba. Bwana Yesu asifiwe. So ni uwezo unaoleta wokovu kwa kila anayeamini. Na kwa sasa hivi nataka nifundishe neno la Bwana kwa takribani ya muda Roho Bwana atakavyonijalia. Nataka nizungumze kwa habari ya making decision, kufanya maamuzi. Angalia mtu mwambie kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Maana maamuzi inaweza ikatengeneza ndoto yako ya kesho au ikaharibu maisha yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa matokeo ya kesho mazuri au matokeo ya kesho mabaya katika maisha yako. Kuna mtu mmoja alikuwa naongea na yeye akaniambia, I don't care and the care I care, I care it carelessly. Hey. Hata akaniacha mimi niko hangi, nika float. Alisema hata ile kidogo ako nayo anaicare tu carelessly. So anaishi careless, careless and reckless zote amechanganya. Lakini nataka nimshukuru Bwana kwa sababu Bwana ametupa nafasi ya kupokea information ya kutusaidia, kwa sababu maisha ya watu wana wa Mungu wengi saa ingine si ule mpango ule Mungu alipanga juu yao, ni kwa sababu ya maamuzi Walioyafanya katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na tutaangalia kwenye kitabu cha Ruth, tutasoma maamuzi, maana Biblia inasema ya kwamba Ruth alikuwa katika nchi yake. Kwenye nchi alikuwa hapo, nchi inamaanisha a land of plenty, nchi ya utele. Lakini kwa sababu ya njaa akafanya maamuzi ya kwenda nchi ya mbali, na ikakuwa matokeo yake hayakuwa mazuri katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika families, mahali pa kazi, kuna watu wengi kwa sababu ya maamuzi yao imewakosti maisha yao. Angalia mtu mwambie ni wewe au si wewe. Wengine hata si shetani wala si mapepo. Yeah, anaambia boss, mimi sijali, ukinifuta mimi naondoka na makaratasi yangu. Wewe unafikiria utakaa hapo? Fikiria vizuri, unafikiria utakaa hapo hata kama umeokoka, kazi itaisha kwa sababu ya decision unazozifanya, maana ndio zinaleta dream yako kuwa fulfilled, either in lifestyle ya kazi au family issues. Hiyo inaleta matokeo yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupande polepole kwa sababu ya neno hili. Naamini ya kwamba Bwana litatusaidia kuwa na personal decision ambazo zitatusaidia. Na kuna matokeo ambayo inatokana na maamuzi. Matokeo ya kwanza inakuanga inazungumzia infliction pain, uchungu ambao mtu aliyosababisha kwenye maisha yako. Yaani alikosa ukakuwa mahali huko. Mpaka ukikaa unaimba tu mwenyewe, unalia. Si nguvu za Mungu, ni uchungu. Unasema pastor haujui, mimi haunielewi, hatuwezi kuelewa. You are inflicted. Mtu alikuchochea. Kuna watu wako gerezani wakati wa leo kwa sababu ya uchungu mtu aliyesababisha, na akasema siwezi vumilia, huwezi kunifanya hivyo, siwezi. Akakonga mtu akaua, ako gerezani. Bwana Yesu asifiwe. There was an inspiration moja nilikuwa naisoma online ambayo inasema kuna msichana aliambia boyfriend wake, akamwambia I will do something that I will regret. Aliambia nani? Akamwambia nitakufanyia kitu ambacho nitajuta mwenyewe. Yule boyfriend hakuelewa. Akamwambia nitakuja, akamwambia njoo nitakuonyesha. Akachukua kisu akamstab. Alikuwa ameficha kisu. Akamdunga mara moja pa pa, ya pili huyo jamaa akafa. Akaanza kusema ningejua singemuua, ningejua singefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna kitu leo nataka nizungumze na maisha yako. Unasema kama si hii singekuwa mahali nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama moja alizaa mtoto. Yule mtoto alipoolewa akafukuzwa, akasema wewe sio damu ya kwetu. Huyo mtoto akaondoka, alikuwa warrior. My God. Jambo la pili ambalo nazungumzia ni kuhusu situational pain, uchungu unaotokana na hali ya mazingira kwa sababu ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, discipleship pain, uchungu kwa ajili ya huduma. Sema huduma. Huduma. Hallelujah. Sema huduma. Huduma. Uchungu kwa ajili ya huduma.
Uchungu kwa ajili ya huduma.
Unakuja kanisani lakini una maisha magumu. Naishi kwenye mazingira mazito. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unalala chini. Nyumba yako kulipa hata mwezi ikifika ni shida, ni problem. Situational pain iko kwenye mioyo ya watu, na kwa neema ya Bwana tutazungumza kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapesi kwenye kitabu cha Ruth chapter 1 and verses 1 kuendelea. Nazungumzia character tatu kwenye hiyo kitabu kuhusu Naomi, Elimelech na Bethlehem. Maana yake Naomi ana jina Naomi linamaanisha pleasant, kitu kizuri. Amen. Abimeleki au Elimeleki inamaanisha a great. God is a great. Mungu ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza kuja hapo tukaimba tukasema Yesu ni mfalme, mfalme wa yote. Kienda nyumbani maisha ni magumu sana. Hauna pesa kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Sema discipleship pain.
Uchungu unaotokana kwa kumtumikia Mungu. Yaani unakuja kwa ibada, umetoa dhabihu, umeomba, lakini bado hali yako iko hivyo. Mpaka unajiuliza maswali, ni kurokwa nimerokwa? Tumekufanyia covenant breaking, lakini bado uko hapo hapo. Uchungu kwa ajili ya huduma. Paulo anasema katika Second Corinthians chapter 2 verses chapter 4 hapo. Na anasema kwa sababu ya neema ya huduma sikati tamaa, natembea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata kama niko chini, ni kama kuhani wa Mungu, hakuna siku atakuja hapa aseme hata leo sitahubiri vile nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ameudhiwa kiasi gani, atakuja aseme hallelujah, I feel the power and the glory of God. Ujawahi ona pastor, unajua wewe unaweza kusikia vibaya na useme pastor hujui ukakaa nyumbani. Mpaka kuja tufanye ministry za home recovery. Tukwambie Yesu anakupenda dada. Hapo si mwisho, bado yapo matumaini. Tukuombee mpaka ndio useme pastor hujui, haujui ni kweli hatujui. Nasema hujui, nilipigwa, nilikelelea kanisani. Mzee akanipiga kanifungia, nililala nje pastor, wewe unajua nililala nje. Mimi naona nikikaa tu mambo ya huduma nikiacha, usiache. Mwambie mtu usiache. Mwambie pole pole kwa makofi, usiache. Amen. Amen. Bethlehem inamaanisha the land of plenty, nchi ya utele. Bwana Yesu asifiwe. Kulala kwa siku moja njaa hakumaanishi kesho haitakuwa nzuri. Angalia mtu. Kukosa pesa leo haimaanishi kesho utakosa. Kukuwa maskini leo hakumaanishi kesho hauwezi kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. A land of plenty, Bethlehem, mahali Mungu alikuwa amewaweka. Unaweza kufanya maamuzi ukatoka kwenye hiyo nchi na ukaenda nchi mbaya, kama wanasema Amorite, ni nchi ya incest, ni wale watu wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Ukaenda kukaa huko, inaweza cost maisha yako kwa sababu ya maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua hiyo Biblia yako, tutasoma, maana tunaenda tunapanda tu, tunapanda tu, tunapanda kwenye upeo, na hizi neema iko, ishara na maajabu kutendeka kwa utukufu wa Bwana. Fungua Ruth, kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruth. Nitasoma kwa Kiingereza na kwa Kiswahili, mtu atanisaidia Biblia ya Kiswahili. Nasema, now it come about in the days when the judges ruled that there was a famine in the land, and a certain man of Bethlehem in Judah went to live for a time in the country of Moab, and his wife and his two sons. Verse 2, and the man's name was Elimelech, and his wife's name was Naomi, or Naomi. And the name of his sons were Mahlon and Chilion. They were the Ephrathites of Bethlehem in Judah, and they came into the country of Moab and stayed there. Verse 3, and Naomi's husband Elimelech died, and she and her sons were left. They married two of the women of Moab, and the name of one was Orpah, and the name of other was Ruth. And they stayed there about 10 years, and both Mahlon and Chilion also died. And the woman was left about without her two sons and her husband. My God. My God. Biblia inasema decision yako peke yako inaweza sababisha mabaya. Biblia inasema a man in the land of Bethlehem of Judah, kwa sababu ya njaa akaambia mke wake na watoto waende in the land of Moab, wakae huko. Kwa nini? Kwa sababu ya njaa. Leo unajua njaa au unafanya kusikia? Hata kama Mungu amekuambia kaa hapo, unaweza kosa patience. Patience ni mojawapo ya fruits za Holy Spirit. Inasaidia watu Kuunda character ndani ya maisha yao. Sasa maandiko inasema habari yao. Nimesema Bethlehem of Judah inamaanisha a land of plenty, nchi ambayo ina utele, nchi ambayo ina mazao, fruitful land. Lakini kwa sababu ya njaa, mzee akaamka tu akaambia mke wake na watoto, naona hapa tutakaa, twende tu Moab. Moab is an incest land. Ukisoma historia hiyo utaipata kwa Lutu. Huko ndio walikuwa Moab, na tabia ya Lutu au ya Moabi ni watu ambao Mungu aliwakataa. My God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu kwa macho, muulize maamuzi yako ndio inafanya uko vile ulivyo au si hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Silikwambia kuna msichana mmoja alikuwa amevaa tumbo kali na amevaa kiburi hapo nyingine hapa. Akaniambia I care less. The less I care, I care it carelessly. Aliniambia madamu anamjua. Ni msichana tu mdogo, alikuwa mwanafunzi wake. Sasa hivi anaongeanga pole pole kwa sababu ya matukio inasababisha, kwa sababu ya hali ya siku moja ikakufanya ukafanya maamuzi mabaya. Biblia inasema ya kwamba akaambia mke wake na watoto tuondoke, leo ni kuondoka. Mama anamwambia mzee, hata ungesubiri. Anasema mimi ndio kusema. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea nikutii, nikikohoa unaitika. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Mama anakuambia nikisema nimesema, utanijua au nijui? Unajua unaweza ishi na mke miaka 20 nakwambia hakujui. Anakuambia sikuelewi, sikuelewi. Sikuelewi. Na mwanadamu ndivyo alivyo. Siku moja I was in a relationship. Na mtu akaniambia mimi na wewe tuko kitu kimoja. Hiyo ni capital letter. Anasema sikuwahi. Lakini siku moja aliniacha. Bwana Yesu asifiwe. Na akanyoa. Angalia mtu kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hiyo hiyo tosha. Huyo mzee akamwambia mke wake, leo ni kuhama, ni kuondoka. Hapa pametosha, hapakaliki tena. Akamwambia mambo ni mawili, kutoka au ubaki hapo. Kwa sababu ni mzee, bibi akasema, baba fulani, baba Malon, baba Chilo, kwa sababu wewe ni mzee, acha tuondoke. Na kuhakikishia kule walienda. Kule walienda kulitokea maafa. Biblia inasema yule mzee alikufa na watoto wa yule mzee wakafa kwa miaka mingapi? Miaka 10. Makaburi mangapi? Matatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kule mama akabaki na wajane wangapi? Wajane wakakuwa wajane wangapi? Watatu. Problem after problem. Unajua nilionanga watu wakisema party after party. Party huwa ina vishindo eh? Wacha nihubiri na mchungaji. Watu wanasemanga party after party.
Party after party.
Umesikia hiyo kitu? Nasema tunatesa, kutesa ni kuharibu, tusoee. Hapa ni mjini, maisha ni kujipanga. Wana lugha ya mtaani na falme zinasikia. Maneno hayo mbingu inasikia. Na Biblia inasema kwamba walipokuwa huyo mama kuna ishara moja kwenye hiyo nchi, mzee wake akafa. Wewe unajua unaweza kuwa unasikia tu kifo, watu wengine hawajui nguvu ya kifo. Unajua watu wakifa ni rahisi sana. Hata mimi nimesika watu wengi. Kwa sababu mchungaji hawezi kataa kusika. Basi unajua tutazia, lakini huwa tuna moyo mkuu. Namwambia usilie mama. Usilie. Usilie, tulia. Mama akalia. Mama akalia kwa ajili ya mzee. Au kuna watu ambao wanaelewa nguvu ya kifo. Unajua kama hujaifiliwa huwezi jua. Unaweza ona watu wanalia kama kabila ya kwetu kule nyumbani. Sisi huwa tuko automatic kulia. Hatuhitaji kufundishwa. Unauliza baadaye kuna nini inaendelea. Ukienda kwa matanga unakamatia mahali unakamatia. Wewe unalianga tu. Alafu unakula chakula, alafu unaisha. Haleluya. Mama akawa na Unforgettable memory, kufiliwa na mme au mke. Unabaki unabadilishiwa jina, unaitwa mjane, eh? Ni mjane, mjane. Na bahati mbaya hajakujengea nyumba, amekimbia njaa. Bahati mbaya hata huna makao, haujulikani uko wapi, amekupeleka nchi ya mbali, amekuacha. Na yeye ndio breadwinner. Angalia mtu mwambie jishughulisha, hata wewe mama. Usimwambie tu mzee sikuelewi, hata yeye shughulika. Maana kifo huwa hakina appointment, inaweza tokea tu any hour and any time. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu atakupa mwelekeo wa sawa. Ukijua Mungu hautafanya maamuzi yasiyo ya sawa. Ukimjua Mungu atakupa the right thing to do at the right time. Kuna wakati wa kukaa na kutulia, hata kama uko kwenye uchungu, unamwambia tu Bwana niko hapa. Unakuja kanisani unamwambia Bwana niko hapa. You don't move by situations. Mamangu nilikuwa nikiona wakigombana na babangu nikiwa mdogo, ndio nikasema sitawahi oa Mluhya. Umesikia? Mama akikosana analia, anaimba nyimbo za huzuni. Sasa anasema mimi nimevumilia. Hiyo ni situation thing, yani haraka tu wewe ukisikia hisia emotional. Hey, hey. Mpaka kugonga gonga hapa kidogo kuambia tulia. Sasa Biblia inasema huyu mama akapatwa na jambo lililomsababisha awe na uchungu mwingi ndani ya moyo wake, ndani ya maisha yake. Anabaki na watoto, nao Biblia inasema wakaoa. Wakaoa kule wa Moab, wakaoa wake kwenye nchi ya Moab. Maandiko inasema walipooa nao watoto na wao pia bibi zao wakafa. Sasa njaa na kifo hata hailikani. Zote ni mbaya. Heri njaa. Maana njaa unaweza kula ya kesho. Kifo kiko irreversible. Akienda tunasemanga habari za mwisho, ameenda asirudi kusumbua watu tena. Ukifa unakufanga na unalalanga salama hivi. Usisikie umeotesha watu kaburi tuweke tubebe msalaba. Sema shindwe. Eti umekuja kudai ukuchinjie ng'ombe na ulikufa na ukula ng'ombe ukiwa mzima, ushindwe. Kiendanga uende ukiendanga. Sio kusumbua watu wenye wako hai. Amen. Biblia inasema watoto wake wawili vijana wakafa. Mama akabaki kwenye uchungu, ana wajane wengine wawili, ameongezewa burden. Yaani problem after problem. Depression inaweza kuja. Na hii vitu nilikuja kusikia iko huku mjini. Nyumbani una shida mingi lakini hausikia, hujui kitu this stress. This stress ni ya maskini au ni ya matajiri. Na problems, eh? Anasema kuna ugonjwa kama depressions, kama diabetes, diabetic. Hiyo ni ya wewe hata ukikunywa chai unakaranga sukari inakuwa majani na ugonjeki na kifua kikuu. Mungu amekurehemu kwa rehema zake. Sema rehema za Mungu. Haleluya. Umewahi imagine? Fanya hivi. Umewahi imagine siku moja ulikuwa hata una mafuta huna ya uto, lakini ukipika mboga zinakuwa tamu. Umewahi imagine asubuhi umeamka kuna sukari, hakuna majani, sukari iko na moto iko. Unakaranga sukari inakuwa black, unaweka maji inakuwa majani. Eh? Na unaishi. Na ukiwa unasikia ikiwa tamu sana. Au umi na kifua. Kisa kwa sababu umepata pesa unasikia nasikia ndani yangu nione daktari wangu. Una create problem kwenye maisha yako. Hallelujah. Hello. Utapanda kwenye viwango vikubwa. Huyu mama akaanza kuwaza kurudi kule alikuwa mzee amesababisha. Maana mzee ndiye alisababisha. Kasema heri nirudi kwetu. Akasikia habari kwao chakula iko. Kwao mvua imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize, kwenu nyumbani kukiwa na kumekosa chakula unaweza kuhama kwenu? Huwezi hama. Hata nyumba kama ni ya makuti unahamanga. Sema kwenu ni kwenu au kwetu ni kwetu, si ndio? Hata kama umefanikiwa kiasi gani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unavaa nguo ya pesa ngapi, Usisahau. Sije ukashiba na ukala ukasahau. Ukasema watu wa kwetu sio klasi yangu, maana klasi yangu imepanda. Asili ya mwanadamu anapopata pesa au maisha yanapobadilika, naye hubadilisha viwango. Kuna mtu sasa kwa sababu hana pesa, ukiona akitembea kwa hivi. Anatembeanga haraka ya jali, anaitwa Tony Care. Akipata sima na chumvi anakula na limao, anamshukuru. Lakini viwango vikibadilika, unasikia anasema that is not my problem. Nasema ukimwambia you are smart, anakuambia that is my weakness. Smart is my weakness. My God, my God, my God. Nipe Biblia ya Kiswahili. Wacha nitumie ya Kiswahili. Nisaidie Biblia ya Kiswahili. Hiyo ya Kiswahili. Ya Kiswahili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Najua chakula waanzingi mwanzo, chakula kinaanziwa mbali kukula. Au waanzi katikati au kwenu mnaanzia wapi? Unajua kuna watu chakula kija kwa meza, na hiyo si tabia nzuri, unaanzia katikati. Hiyo ni mbaya. Unaanzia kando. Tumeanza hatua kwa hatua. Na tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba mpaka mbingu itasikia. Maandiko inasema mstari wa 6, aliposikia huko Moabu kwamba Bwana amewasaidia watu wake kwa kuwapa chakula, Naomi na wakweze wakajiandaa kurudi nyumbani. Good report. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umehamai kanisa kwamba hata pastor hana vision. Unasikia aliombea muhindi hata si wa hapo. Huyo muhindi hata hahitaji ibada. Kaleta cheki na kiwanja. Nasikia pastor, na Mungu ni wa maajabu. Kuna watu waliwahi niacha in the time of my need. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliwahi niacha wakati niliwahitaji sana. Na wakaenda. Na mimi nikaomba Mungu, nikasema siku moja. Akarudi nikamwambia hata msirudi hapo. Niacheni tu vile mliniacha. Niacheni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakasikia ya kwamba kwao kule walitoka kuna sauti ya kushiba, kuna sauti ya chakula, kuna mvua. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna uponyaji, akasema kuna afya, akasema nitarudi. Akawaambia jiandaeni haraka haraka. Unajua ukisikia good news hata wao haulali usiku. Wewe umewahi kuwa unaandaa kwenda safari wewe? Kuna watu hapa kwamba hawajawahi fika Nairobi. Si ni ukweli? Leo umezaliwa hapa hujafika Nairobi, hujafika Kisumu, Kisumu City.
UK.
Kisumu ina mambo madini madini.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia kesho unaenda, wewe unafikiria utalalika? Unaweza kuota usiku kaanza kutembea kwenye ndoto unatembea mpaka ukaamka. Lakini mchungaji, hao watu wanakaanga wananga furaha ya kusafiri. Wako naye? Pastor amesema. Wajua baba, tabia moja ya baba ni kulinda watoto wake. Ni ku protect watoto wake. Baba amesema. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huwa mnafurahi. Sasa wamesikia kuna good report. Akaambia wakweze, jiandaeni turudi. Hata mmoja akamwambia mimi sirudi huko. Wewe enda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wangapi? Halo? Nani na nani? Orpa. Wakaambia leo ni kuenda, ni kukoli kumaanisha kue. Hao. Kwa Kiingereza going, kwa Kiswahili ni kuenda. Yaani kugo kwa Kiswahili inamaanisha tunaondoka. Tunayo? Na watu ni werevu mchungaji. Wanaelewa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mmoja akamwambia mimi hata niache tu hapo. Wewe kaenda mwenyewe. Umewahi ambiwa mtu muenda akakwambia enda sipendi hiyo upuzi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi ambia mtu na good report. Unamwambia leo nasikia ndani yangu. Sasa wacha nitumie watu wa roho, watu wa imani. Nasikia kesho siku itakuwa nzuri. Nasema nakujua wewe. Ndio tabia yako hiyo kuongea hivyo. Sasa wakasikia ya kwamba nyumbani mambo ni mazuri. Wakasikia.
Mahali kuna chakula ujue watu wengi wanafurahi. Maana Biblia inasema waliposikia habari hiyo akawaambia ya kwamba wajiandae. Naomi na wakweze wakajiandaa kurudi nyumbani. Yeye na wakweze wawili wakaondoka pale walipokuwa wakiishi na kushika njia kurudi nchi ya Yuda. Ndipo Naomi akawaambia wale wakwe zake wawili, rudini kila mmoja wenu nyumbani kwa mama yake, kwa maana Bwana na awatendee fadhili kama alivyotendea waliofariki, na pia mimi. Bwana awajalie kila mmoja wenu maisha mema nyumbani kwa mume mwingine. Kisha akawabusu na nao wakalia kwa sauti kubwa, wakamwambia, tutarudi pamoja na wewe nyumbani kwako. Lakini Naomi akasema, rudini nyumbani binti zangu, kwa nini mnifuate? Je, mimi nitaweza tena kuwa na wana wengine ambao wataweza kuwaoa ninyi? Rudini nyumbani binti zangu, mimi ni mzee kiasi kwamba siwezi kupata mume mwingine. Hata kama ningefikiria kuwa bado kuna tumaini kwangu, hata kama ningekuwa na mume usiku huu na kuzaa watoto, je, mungesubiri mpaka wakue? Najua kuna maswali ya mtu mwenye ako desperate. Kuna vitu vingine unaweza ukaongea nikakuelewa zaidi, nikakwambia take heart. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakaambiana, akawasihi. Naomi akawaambia, rudini, ya kwamba mimi ni mzee. Nani alimwambia ni mzee? Bwana Yesu asifiwe. Wewe nani amekuambia umezeeka? Kwa sababu uliwachwa tu. Mara ya kwanza unasema sioni matumaini. Siku hizi hata maisha ni haya, maisha ni ya Ruto. Wewe una shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umefiwa ukiwa ndani ya Mungu, yapo matumaini. Mpaka kuwe positive minded, uwe na akili ambayo ina mawazo ya sawa. Kuna watu wengine wamejilaani wenyewe, wanaishi kwenye laana. Nasema mimi maskini wa Mungu, niache tu, niacheni. Wakati wa mchango kanisani, anasema niacheni hivi. Wakiongea jambo anasema ni mimi wameniongea, ni mimi najua ni mimi. Ushindwe na ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Nani anasema yeye ni maskini? Nani anasema yeye hawezi? God is a final say and God can change your story. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Baba yako, mama yako anaweza asiweze, hata kama hakukusomesha. Usikae na uchungu. Nasema mimi niko na pesa kwa sababu sikusoma, achana hiyo ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madakika wa kusoma si wako, hata wewe unawajua. Wewe unajifanya hujui na una macho na una masikio. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kwa uchungu ukisema mimi sikusomeshwa. Mimi niko hivi vile mnaniona watu walisababisha tu. Amka, jitie nguvu, abudu Bwana. Usiruhusu chochote kuzuia, kukulimit ibada na uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hukusoma, njoo kanisani, njoo hapa kanisani, mshukuru Mungu, mwambie Bwana wewe unajua. Maana hakuna kitu Mungu asiyokijua. Na shosho kanisani, shosho moja kwa hapo jaji ana miaka 72 anaimbanga English song mpaka nasikia yes. Na roho yangu inaniambia hakusoma, msiende kumwambia. Na roho yangu inaniambia hakusoma. Lakini unasikia anasema Holy Spirit, have your way, Holy Spirit in my life. Ana miaka 70. Sasa wewe unaambia Kiingereza anapeleka wapi? Na hapo kwake. Mungu anamfundisha. Kuna vitu Mungu anafanya. Halo! Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulisalishwa, hiyo ni mwisho. Ha? Unaongea maana maandiko inasema huyu mama anasema mimi ni mzee. Nimezeeka na nikisema nipate mwanaume nitazaa watoto wengine. Nyinyi mtangoja. Huyu ni mtu ana uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mjua mtu mwenye ana uchungu anaambianga vitu venye hajaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji ndio wana kazi ngumu. Na pastor, mimi nakuombea maana ni ndugu yangu. Mshirika anakuja na uchungu hata si wewe uwe. Unakwambia pastor hujui. Pastor hujui.
Mpaka ukae huzunike na yeye, mwambie it shall be well. My daughter, my son, my son, it shall be well. Aliye umpe muda wanao analia tu, hata hujaongea. Anaongea, hawanitaki, mimi ni maskini, na hata hajaitwa maskini. Biblia inasema huyu mama anasema mimi ni mzee. Hata nikisema niolewe leo, nani atakaye nioa? Nani amesema hivyo? Kwa Mungu yanaweza. Naweza kuombea mzee ambaye ni mzee amezeeka akapata mume. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Napendanga Wajaluo, maana Wajaluo vitu vyao wanapendanga na Mungu. Hata wakiimba nasikia oklo Yehova oklo. Yaani wanamaanisha wako serious. Halo, fanya hivi. Sema inawezekana. Mpaka ushinde hali za sauti za kawaida zinazokuambia wewe hauwezi. Ni kweli. Ni kweli, hata umejaribu kazi ukafukuzwa, si mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaenda wanakuangalia, wanakuona kama mwizi. Wanakuambia njoo uje siku nyingine. Wanapewa watu appointment na passport zinakuwa unfulfilled promises. My God. Si Mungu akukumbuke. Si Mungu akusaidie. Si Mungu akupe neema. Si Mungu akupe matumaini. Biblia inasema akasema nimezeeka. Hata kama ningepata mzee leo, niletewe mzee hata si kesho. Leo hapa. Genuine question. Anauliza, je, mungengoja? Yaani mama mpaka ashike mimba, azae watoto waje waoe, hata watu hawezi kubali. Ni kweli. Eti sasa yaani wanasema mmemharibu hao vijana. Au tamaduni inasemaje? Haiwezekani. Si haiendi. Mama anasema hata kama ningezaa wakati wa leo, je, mungengoja? Anazungumzia patience. Kuna watu hawana patience kwenye maisha yao. Anasema mbaya mbaya. Mbaya mbaya. Hadi kuharibika ukimwaka mboka mimi na mwaka huu. Unga eh? Kuna mzee mmoja alilala njaa hapo kaenda. Nikamwambia acha ujinga mzee. Eti amekuja kwa nyumba maana bwana bibi amechelewa kupika. Alafu anamtishia. Mimi sipendi hii tabia yako. Nini nini nini? Kaenda. Kachukua hiyo maji ya sima akamwaga. Na bibi alikuwa amepika mboga na bibi akamwaga mboga. Na wana kesi kanisani. Na walilala njaa, walilala njaa. Je, ukweli walilala njaa. Hiyo ni ukweli, njaa walilala. Haki na kuhakikishia. Usiwahi fanya kitu kama hiyo, njaa utalala. Eti umwage mboga na wewe umeleta na mmepika, mmeweka mafuta, mmeweka Royco mjusi mix, eti mnamwaga. Sio ni ujinga. Sasa si walilala njaa wale. Na wakuja niwaambia nendeni. Nikamwambia sasa mmepata hasara. Maana mtanunua mboga zingine. Ambaye weekend sasa mnunue mboga siku nyingine mkule mshibe. Hata mkigombana tunasuluhisha kama mmeshiba, msimwage chakula. Ha! Ha! Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya mtu ambaye amekadhabika ndani ya moyo wake. Nasema mimi hata nikirudi, anarudi, lakini sasa kuna huyo Ruth alikuwa na busara. Na hiyo kitabu kinatumika kwa harusi siku nyingi. Statements za marriage, unapokuwa na wedding ceremony. Nasema Ruth akasema watu wako watakuwa watu wangu. Nasema mahali utawekwa na mimi nitawekwa pale. Na ndiye na maagano na ujunge sana ukiongea maneno. Aliporudi Biblia inasema kuna mzee mmoja tajiri. Najua kuna wazee wengine hata mpaka watafutiwe wake, si ndio? Kuna mzee tajiri. Alikuwa anavuna shamba lake. Na wakati wa kitambo kulikuwa wakati wa mavuno mpaka kuwe na kinywaji. Basi yule mzee analala, alikuwa amevaa kanzu yake, alikuwa avai longi kama sisi. Ameenda amelala, wakamwambia huyo bibi alipomwona wakamwambia ukienda kwa huyo mzee, wewe lala kwa ile nyumba, mshike shike miguu. Na yule akapata mke hivi. Hiyo siku hiyo moja kwa moja. Mzee tajiri. Tajiri. Hajaona kombana tu tajiri hajafika. Mnagombania chakula sukari robo kuenda kwa duka. Akapata mzee tajiri kwa sababu ana akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu utapata akili nzuri na ndio chanzo cha hekima.
Wanafikiria kile Mungu anachozungumza. Wacha hali. Kweli unaweza kuwa unateseka. Ni kweli unapitia kipindi kigumu. Lakini ukiwa unamjua Mungu, moyo wako unakuambia bado matumaini yako. Nimewahi suluhisha kesi nyingi, zaidi ya kesi 5. Msichana amekunywa sumu, tunapeleka hospitali usiku 2. Anasema hawezi kunifanyia, ameniacha, ameniacha, ameniacha. Ameniacha, ameniacha. Wewe, ambie mtu, ambie wewe. Mwambie wewe. Usikunywe sumu. Na kama ulikuwa umepanga kunywa usikunywe, maana ya leo neema imekufikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa umeamua kuhama amini Mungu ataleta mvua kwenye nchi yako. Amini Mungu atakupa kuvaa vizuri. Amini Mungu atakupa pesa. Amini Mungu wa ushindi. Biblia inasema akiwa upande wetu hakuna chochote kinaweza kuwa kinyume chetu. Hakuna silaha ambayo ina nguvu ya kuathiri maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabadilisha. Mungu anafanyanga. Na Biblia inasema wakaamua kurudi. Walipoamua kurudi, mstari wa 11, Naomi akasema rudini, na akasema binti zangu mnifuate. Je, hata akawa anawaambia msinifuate tena, kaeni tu. Mstari wa 11 maandiko inasema, 14 inasema kisha wakalia tena kwa sauti. Orpa akambusu mama mkwe akaenda zake, lakini Ruth akaambatana pamoja naye. Yule mmoja akamwambia enda salama. Enda salama. Na wakalia. Wewe umewahi ona watu mmependana, mtu mmoja akiwa anaondoka eh? Yaani mmekaa kwa ushirika. Mwezi uliopita nililia kanisani, watu wakasema kumbe pastor analia. Huwa analia. Nililia usiku mpaka nikaweka kiti kando watoto wasione, kila mmoja kanisa zima ikalia. Kuna mzee alikuwa kanisani, yeye ndiye amepanda yale maua hapo nje. He's a promising man. Na mke wake Wakamba. Walikuwa wana church wanafungua, wanalala hapo. Yule mzee tangu aoe hajawahi hata. Yaani anapenda Mungu. Anapenda Mungu yake yote. Yule mzee aliponiambia contract ya kazi imeisha kule port, niliomba, nikaomba. Alikuwa yuagiza kitaa kanisani. Nikachukua mpaka kitaa. Tukatabiri. Tukasema hiki chombo huyu mzee ndio sababisha tukanunua. Bwana utampa kazi. Na yule mzee kumbe yeye anasema anaenda. Hahitaji ushauri wengine hata wa Mungu. Anasema mimi naenda. Nikamwambia mpaka kitaa, nikashika mpaka maua yenye alileta kanisani. Nikasema Mungu, Mungu. Yule mzee akakaa wiki ya kwanza, kumbe ni serious. Sema serious. Kumbe ni serious. Mke akafunga, akamwambia tufunge tujaribu, maana huyu mzee ameamua kuenda. Amefanya maamuzi mazito. Sasa hiyo usiku akawa na waaka waende. Sasa wakaniita niwasalamie. Nikaanza kulia. Sema pastor akalia. Nikalia. Sasa jiulize wewe church ukiama pastor anaweza akalia. Au atasema afadhali. Umewahi enda kwa matanga? Umeenda kwa matanga ukaona watu wanakunywa chai, wanapiga story na wewe umekufa. Eh? Umewahi enda kwa matanga upate watu yaani kama mtu hajakufa. Anasema na ametuacha kirahisi rahisi tu hivi, eh? Anakunywa chai. Na watu kwa matanga nyingine watu wanalia mpaka hawashikiki. Sasa jiulize wewe ukiama hapa pastor anaweza akalia. Au watu watasema akaende salama hata nafuu. Sema ufunuo. Sasa hiyo ni ya kwako binafsi, wewe jioje. Jiambie nikiama hii church watu wanaweza wakalia wakakusu, yaani usikie kama yule mama watu wakalia mpaka alikuwa amekufa, mpaka pastor akakasirika. Peter akasema yako wapi? Kaomba akamuita mka, akamwamsha. Je, naweza kusema alale kabisa au afe kabisa? Usirudi endanga, usisumbue watu wengine, endanga ukiendanga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni saa sasa. Badilika. Kuwa mtu ambaye hata church watu wanaweza wakazungumza legacy ya maisha yako. Wakisema mzee fulani, huyo mzee, hata kama unarudi nyumbani wanakuombea baraka, wanakubariki. Anasema unajua kwa madhabahu tunamfanyia ibada. Lakini Kwa hapo tuseme ninakubali bila ameondoka hapa kama shetani. Anasema amani imepatikana na utulivu sasa hapa duniani. Yaani wewe ni kama mama kifuruko. Ni mfuruko au ni kifuruko? Yaani unafuruka kila mtu. Hauwezi kaa tu kwa amani. Mpaka tumeomba uondoke na uende. Uko hapa kama omena, hata ukipigwa huwezi badilika. Haujui umekufa, hujui uko hai, macho yako hivi. Hello! Hello! Unajua omena huwa hujui kama umekufa au uko hai. Macho yako hivi, hata kwa maji moto. Watu wanaomba kuanzia Januari, wewe uko hivi. Watu wanafunga, wewe haufungi. Watu wako wa ibada, wewe hauji. Katikati ya wiki hauji maombi, hauji michango, hautoi. Lakini ibada wewe umekuja. Nasema maendeleo hapa, naona tuendelee vizuri. Na nimegundua siri mchungaji. Mungu amekuita ukiwa mdogo ili ukiwa mzee watu wewe umejifundisha na shule kubwa sana. Wacha ile university ya Ulaya. Hii ndio yenyewe. Hii ndio yenyewe. Uko kwenye practical, sio theory. Hii ni practical. Maana kuna watu wengine wanakasumba, wana roho za miji kule walitoka na wako kanisani. Hawaogopi kanisa. Wengine hata baba zao walinyang'anya watu mashamba na wako hapa wanatembea kwenye laana. So Mungu akusaidie. Wanaweza kunyang'anya hata kanisa. Yaani kunyang'anya sio kazi ngumu. Ni kuna technique. Akija kipata mzee kama usimama kidogo. Amekuja kuona pastor. Hapo anamsalimia na mama. Alafu pastor amekaa atoka kwa ofisi anasema angekuwa mimi ningekuwa nimesha kuombea. Umesikia?
Hatujasikia.
Anamwambia pastor, ndio tabia yako hivi, huwa hana moyo wa Mungu. Angekuwa mimi ningekuwa nimesha kuombea tayari. Alafu anakuombea anakuambia enda tu hata haiji saa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa sitakuacha, sitaondoka. Watu wakalia. Lakini mmoja alilianga akienda kama ambulance. Ni ambulance hiyo ni. Na huyu akasema mimi niko hapa. Na kuna watu wa Mombasa wana misamiati. Anasema utalia kama ambulance ikienda kama ni ambulance inaendanga. Inaendanga na wrong side na right side zote ikienda. Huwa haikumbuki hiyo njia mpaka hospitali station ya mwisho. My God, si wewe. Wewe ni Mungu atakupa akili nzuri. Wewe Mungu atakupa maamuzi mazuri. Wewe Mungu atakupa mawazo ya sawa. Utaongea kama mtu mwenye ana akili. Hata kama wewe kwenu watu hawaheshimu watu. Unajua kuna jamii watu waheshimu maneno wako nayo kama kompyuta. Wako ready made. Ana majibu ya kila kitu. Hata kwa pastor. Mwingine aliniambia pastor leo niko busy wewe hujui. Hii kichwa nikikupa wewe usifike jioni utakuwa umeshakufa wewe. Ananiambia kinipa kichwa yake nitakuwa nimekufa kufika jioni. Anasema ana mambo mengi sana. Namwambia aje kwa ibada. Sasa ingine pastor, unajua kuwa moyo wa uchungaji ni kazi ngumu. Acheka namwambia mami na Mungu atakusaidia. Lakini nafikiri nimfukuze roho inasema baba. Anakuwa na watu wengine ni majambazi. Wengine ni makatili. Wana maudhi. Ni kama tu kwa familia una watoto hawafanani. Wengine hata wakiingia hata ukisikia wameiba kule nje unajua ni ukweli. Hata hujaona. Lakini hapo nakwambia hii kitu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hata moyo wako unajua. Nikuchitia tu utajitia moyo kwa sababu hauwezi tupa. Naambia tu tunajaribu kuomba lakini habadiliki. Amekuwa kama omena ya Kisumu. Haya haya haya. Woo, my God. Nataka niende haraka kwa sababu ya muda. Na inasema walipoenda kule, yule Orpa akambusu na akamwambia wewe tembea kama ambulance hivi ukiendanga. Naomi naye akamwambia tazama mwenzako anarejea kwetu kwa watu wake, kwa miungu yake, rudi pamoja naye. Lakini Ruth akajibu, usinisini kuache au niache kukufuata. Utakapokwenda nami nitakwenda, na wewe utakapoishi nami nitaishi. Tukipata washirika wenye wanakuwa namna hii, naona church inaweza ikafika mbali. Yaani nasema mahali tutakaa, hata tuende kule Matimbondo tutaenda. Lakini kuna wengine huwa hawaendi.
Nakwambia pastor, wewe ukitoka tu church itaisha. Ukiambia tufanyie wanakuambia hapana. Lakini ukipata washirika ambao wana moyo wa aina hii, anasema pastor, kila utasema tutafanya. Pastor utasema tufunge, tutafunga. Si mwingine asubuhi amekula sima ya jana, amelala mpaka amekula ameshiba mpaka akija kanisani fine. Ameshiba, amekula sima baridi, amekuja kanisani. Ni kulala tu. Si comfort ya Mungu, si roho wa Mungu. Ni kushiba, ameshiba na watu wamefunga, wanamsifu Mungu. Wanasema kunasikia nguvu za Mungu zimeshuka, au sikii, unaangalia tu. You are not normal. You are not serious. Na Mungu hawekingi vitu vyake special kwa watu wa namna hii. Always God ana need obedience. Na kama hauwezi obey kuhani, hata Mungu itakuwa ngumu. Tuseme mimi sijali, siogopi mtu yote, Mungu peke yake. Wewe unaishi na watu. Wacha hiyo tabia.
Amen.
Sasa mimi naheshimu Mungu peke yake. Mtu ananiambia hata pastor ni mtu kama mimi. Pastor ni kuhani.
Amen.
Kama uamini, kama uamini. Siku moja Musa alikasirika. Akawaambia wakina Kora, walisema kwani Mungu anasemanga na wewe peke yako? Mungu ni Mungu wa watu wote. Jifariji tu wewe, ongea ongea. Na hiyo roho isiwe kwenye hii huduma.
Amen.
Kwani Mungu hawezi zungumza? Hata Mungu alinipa maono. Hata mimi naona kuliko pastor. Mungu ananizungumzia vitu vingi ile sisemi. Na kipawa. Na kipawa. Ni kweli siku moja uliona hata pastor hakuona, si vibaya. Ni kweli Mungu alikushuhudia. Lakini usiwe hivyo, usiende kwa namna hiyo. Kuna vitu mpaka mchungaji akusaidie urekebike. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Hata Samueli alikaa chini ya Eli. Anakaa. Anaitwa Samueli. Samueli anaenda kwa Eli anamwambia Eli anamwambia hapana. Rudi. Akamfundisha vile, akamwambia ni Mungu anazungumza. Ni Mungu anazungumza. Ni kweli una kipawa, lakini mpaka upate mshauri, a mentorship wa kukumenda, na mpaka ukae chini yake ukomae, tabia na character zikaumbike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja alikuwa church hapo kwetu. Nafikiri wewe unakuwa unamjua. Alikuwa ni mzee mrefu, tall man, huge. Na hiyo mrefu siku hizi naona hakuna. Mrefu sana, anafungia longi hapa. Alikuwa church, yeye alikuwa ameninunulia gari ya kwanza. Yule mzee kumbe yeye akajiita tu pastor mwenyewe. Hata mimi nilikuwa nimemfanya treasurer wa kanisa. Kwa sababu alikuwa na pesa. Najua pesa pia zinaenda mahali hakuna. Usipewe treasurer na wewe hauna pesa, utakula sadaka. Utakula sadaka. Utakuweka majaribuni. Poleni, pastor. Ukitaka kujaribu mtu na umwangushe, ni wewe upate yeye ana madeni na hana pesa na umempa treasurer, umempa sadaka. Haki atatumia na kuhakikishia atatumia. Sasa huyo mzee alikuwa tunamwamini maana ana pesa. Lakini yule mzee akawa sasa nampa anahubiri hubiri kidogo. Alikuwa ni mzee hajali. Siku moja alifika mzee mwingine hapo. Hapo tu karibu na church, mpaka tukaenda polisi. Tukajikuta tuko police station hapo hilo. Amempiga huyo mzee karibu amng'oe meno. Sema bahati mbaya. Kumbe yule mzee mke wake ni mshirika wetu. Nilikuwa sijui mzee wake. Sasa na mama kumbe akasema. Mama akasikia habari hiyo. Akaenda akapata mzee amefura kichwa, amefura mdomo. Akasema na huyu mzee amepigwa na mtu mwenye anaufahamu. Sasa kusikia ni mzee wa mshirika, tukasikia tumeishiwa na nguvu. Huyo mzee ametukosa. Lakini huyo mama akasema lakini na kwa soda mmemtisi huyo mzee huwa anapigananga tu na watu. Huwa anapiganga watu. Anapiganga watu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kule utaenda nitaenda. Ni mtu ana right attitude, ana mawazo mema. Biblia inasema kilichotokea ni hiki. Ruthu chapter 2 inasema basi Naomi alikuwa na jamaa wa upande wa mume wake kutoka huko ukoo wa Elimeleki, mtu maarufu ambaye alikuwa ni Boazi. Mtu maarufu ni mtu anatajika. Umaarufu hauji kwa sababu ya majina ulipewa. Bwana Yesu asifiwe. Aidha babako alikuwa tajiri Au aidha wewe umekuwa tajiri. Umaarufu haujiki tu hivi hivi mpaka ufanye kitu cha tofauti. Sasa Biblia inasema kulikuwa na mtu wa jamaa yake kutoka upande wa kina mzee anaitwa Boaz. Alikuwa na mashamba, alikuwa na mapesa, alikuwa na mifugo. Kwa sababu huyu Ruth, hii kitabu kiliandikwa kwa sababu yake ya tabia yake ya kuwa na right thinking. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja? Na pastor uniambie nisije nikachukua muda. Amen. Na alipoenda, Biblia inasema huyo mzee alikuwa naye hana mke. Sasa Naomi wakarudi huko Yuda, wamesikia Bethlehemu mvua imenyesha, chakula iko. Biblia inasema Ruthu Moabu akamwambia Naomi, nitakwenda mashambani niokote mabaki ya nafaka nyuma ya yule nitakayempata kibali machoni pake. Naomi akamwambia, nenda binti yangu. Basi akaenda akaokota mabaki ya nafaka mashambani nyuma ya mvunaji. Ikatokea kwamba alijikuta anafanya kazi kwenye shamba lililokuwa mali ya Boazi ambaye alitoka kwenye huko ukoo wa Elimeleki. Papo hapo Boazi akarudi kutoka Bethlehemu, akawasalimu wavunaji akasema, Bwana awe nanyi. Tajiri amekuja kuangalia shamba, akawaambia Bwana awe pamoja nanyi. Na wakamjibu, Bwana akubariki. Najua siku zote maskini na tajiri wana lugha tofauti, si ndio? Amen. Au vipi? Tajiri hata akiongea ujinga wewe naitikia haraka haraka. Hii maneno msijifanye mko kiroho hamjui. Ni ukweli. Unanyenyekea hata akisema anasema umeniita eh? Unaitikanga tu ovyo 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 ovyo. Unaitika. Na akawajibu hao wavunaji, akawaambia wale wavunaji, akawaambia Bwana awe nanyi. Nao akamwambia Bwana akubariki. Akawaambia Bwana wabariki. Na ni kweli alikuwa ni mtu amebarikiwa. Msimamizi akamjibu, na yule Moabu aliyerudi kutoka nchi ya Moabu pamoja na Naomi, yeye aliomba, tafadhali niruhusu niokote na kukusanya miongoni mwa mikanda nyuma ya wavunaji. Naye ameshinda shambani tangu asubuhi pasipo kupumzika, isipokuwa na muda mfupi kivulini. Basi Boazi akamwambia Ruthu, binti yangu, nisikilize, usiende kuokota mabaki ya mavuno katika shamba lingine, na usiondoke hapa. Kaa hapa na watumishi wangu wa kike, angalia shamba wanaume wanaovuna wanamofuna, ufuate nyuma yao. Nimewaamuru wanaume hawa wasikukuze. Wakati wowote ukiwa na kiu, nenda kwenye mtungi ukunywe maji walioyateka wanaume hao. Maneno ya mtu ambaye anamwambia dada ambaye alikuwa amefiwa. Sasa hata kufiwa kumbe unaweza kupata mume mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mjane kwa hii kanisa. Nilienda Uganda kuhubiri nikapata wajane wa miaka 20. Anasema mimi ni mjane. Mimi ni mjane. Wewe una miaka 19 wewe ni mjane. Oleka. Oleka. Bwana Yesu asifiwe. Niko serious. Nimesema nini? Usikae kanisani wewe ni mjane wa miaka 20 na unasema huwezi oa, huwezi oleka. Sasa Biblia inasema wakiwa wanatembea, yule Boazi watu wakamwambia, tumeona Ruth, tumeona yule Naomi na msichana mwingine akaenda kutuomba ruhusa tuokote masaso katika mashamba zamani. Sijui siku hizi mashamba sijui ndio yamepungua. Ulikuwa ukifuna chakula, usifune chakula yoyote, waachie hata ndege. Sasa hizi watu hata hawaangushingi pesa kwa sababu hawana. Ukitembea uko hivi kila saa. Ni kweli eh? Maisha ndio yamebadilika au shida iko wapi? Ni maisha. Maisha ndio yako mbioni au wewe ndio uko mbio na maisha? Bwana Yesu asifiwe. Akasema atembee nyuma ya wavunaji, na yule baba akawaambia wanaume hao msimkuza, hiyo ni condition. Unajua hii condition ni nzuri hii. Mtu yote asikukuza. Akamwambia ukisikia kiu kuna maji pale. Wewe unaweza kusikiaje? Yaani wewe umelia, umefiwa huko, yaani huko kumekuwa na mateso, umekuja mahali na unasikia lugha ya reception.
Ukunywe maji. Na ulikuwa hata ukunywi maji. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru. Pastor, hawa watu wapigie makofi. Mimi na pastor peke yake, si nyinyi, ngoja niwapigie makofi. Hao watu wanaufahamu. So wameleta maji. Kuna jaji unaweza kuhubiri usione maji. Utajua hujui, utajuanga na mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mna ufahamu na mna ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akamwambia, usiende kuokota tena masaso tena. Wewe kaa. Kaa hapo, utakula utakunywa. Hiyo ukisikia oda kama hiyo, maisha yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haki na kuhakikishia kuna watu kana kwenye maisha yako yanaweza yakabadilika completely. Completely. Hata si kidogo, completely. Yaani mtu amekuambia wewe ukisikia maji kuna mtungi iko pale. Usiende kuhaso. Wamekaa. Kaa ukunywe. Ufurahi. Unafungua anga yako. Unafungua njia yako. Na kupeleka right people ambao wanakufanya ustruggle. Will not struggle anymore. Haiwezekani kanisani uko na kwanza jana watu tuliprophesy mpaka sasa hivi hata hujabadilika. Tunaomba Mungu afanye kitu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini. Oh my God. Sema naamini, naamini Yesu anaweza kutenda. Oh, ninachojua, najua Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa kwetu napiga chang'aa. Sikujua ninaweza kuwa pastor. Maana mama yangu alizaliwa kama anapiga chang'aa. Sasa wewe case kwanza. Sikunywa ni rahisi na amekunywa. Kwani najifanya uelewi maneno mpaka tukuongeleshe. Yaani na maana hiyo ni product ya chang'aa, yaani hakuna mhubiri anaweza atatoka. Na hata wewe inawezekana kwenu hakuna mtu, hata uokovu ni wewe. Ndugu zako wanatoroka. Ukisonga mbele anakuambia wewe hata uendi mbali. Na wanakudiscourage mpaka umekuwa discouraged. Wanakuambia hauendi popote. Hauendi popote. Na wewe kweli unasema hata mimi nimelaaniwa kabisa. Nahitaji Bwana akupe connection moja. Bwana afungue connection kwenye maisha yako. Kupe connection ya heshima. Walisema hauwezi oleka. Waone mama umekuja na kikali huko. Na mitaa yenye ilikuwa ingiliwi kikali. Wanasema ni kwa fulani. Unajua kuna maswali, kuna vitu watu hata wakikuona sasa hivi mpaka wakuulize. Hata sasa hivi pastor nakuhakikishia. Kuna watu ukisikia kuna mshirika hapa ana milioni 3 ako nazo hapa. Utaona watu mpaka wale washauri wa pesa. Nakuja kumshauri hii pesa utumie hivi hivi. Maisha na change automatically. Fashion ya kutembea, kuvaa, kukula chakula. Kuna wakati unakulanga chochote. Ndio unaona Mungu analinda watu wake. Umeamka asubuhi umekula sukuma ya jana, umekula na sima ya kilabu cha Irani, hata ukipimwa inafaa uwe umelazwa hospitali saa hii. Hiyo vile ni poison, si nutritional, si balance, lakini kwa sababu Bwana anakupenda amekuweka hai. Sema niko hai kwa ajili ya Bwana. Sema Bwana nipe connection. Bwana fungua mlango. Bwana nionyeshe njia sawa katika maisha yangu. Niko na future. Usikae kama mtu ana future. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie